Baba, hii inaitwa 5G, sema 5G. Pila mamlaka, pila tozo ndo lile pale. Hawa wamejichanganya wenyewe, wamekuja hapa wamesema kwa wanakuja kupindua meza kibabe. Upindue Yanga hii meza kibabe. Ameshindwa Simba yenye Sako, yenye Chama, sio yenye nani, Simba yenye mzungu, pigwa 2-1 kama amesimama kama mate yao. Kwa hawa kichwa ponza maana yake hakujua wanacheza na Yanga ipi. Hii Yanga hii mzee baba ni Yanga ya JSM, Yanga ya Engineer Hersi, Yanga ya Arafati, Yanga ya Simon Patrick. Au sio vijana, rais kijana, makamu vijana, mashabiki vijana, wamekanyaga wenyewe. Tumesema kampeni ya kupigwa kama ngoma inaendelea. Kwa maana tumewapiga kama ngoma ni saizi yao. Kwa Yanga hii ndio Fiston Kalala Mayele. Tumwambia CAF wasipokuwa serious msimu huu, mipira yote tutaimaliza kabatini kwao. Tutapiga hatiki mwanzo mwisho. Hakuna yote ambaye atakuja mbele, maana tutapiga hatiki. Hatutamsamehe. Kwa sababu kabingwa sio hatujui, hatukamia, hatujui, hamjui kama huyu ni Mayele, huko Aziz Ki hamjui. Kwa maana yake hawamkabi kwa heshima. Usipomkaba kwa heshima maana yake anakupiga kifurushi kinatakiwa. Namba 9 aliyobakia duniani kwa sasa. Yaani ukimtoa Haaland ni Fiston Kalala Mayele sniper. Na engineer ameniambia lisha dogo anamleta Haaland. Jenga picha, una Haaland, una Mayele, una Aziz Ki, una Morrison, una Tuisila Kisinda mzee baba. Hapo na Shabani Juma, una Aucho, una Bakari Nondo Mwamnyeto, smile defender. Huku una Kibwana Shomari Kiboko amembisho. Nani anatoka? Simba hiyo tu ukiangalia tu hapo Simba tu katika ile tu mechi ya Ngao Jamii. Yanga ilikuwa ina mchanganyiko, Yanga kufanya mazoezi, Yanga tulikaa Kigamboni kwa nakula bata, Simba pigwa goli 2-1, walipigwa mpira mpaka katambaa. Sasa Yanga hiyo sasa imekamilika. Nani atatoka? Nani atatoka msimu huu? Na mimi nimesema msimu huu tusipokuwa mabingwa klabu bingwa barani Afrika itachukua zaidi ya miaka 100 kuwa mabingwa. Kikosi cha dhahabu, Yanga ya pesa, Yanga ya kila kitu, Yanga ya peponi ambayo imekamilika kila eneo. Tukishindwa kuwa mabingwa hatakuwa mabingwa tena. Na kama tumelaaniwa maana yake tuende baharini tukaoge maji tukapate baraka. Haiwezekani Yanga hii ikashinda kuwa bingwa kabingwa. Haiwezekani Yanga hii eti ikashindwa kuingia tu makundi. Haiwezekani na haitawezekana. Lakini naambia ndugu zangu watani, timu chipukizi, kesho mnacheza. Mnakumbuka Diagosto ya Angola imempiga Red Arrows kule kwao goli 1-0. Na nyie mwaka jana mlicheza na Red Arrows kule atia goli 2-1, hapa Morrison aliwabeba mabegani mkamfukuza mkamuondoa. Kwa mkipita hapa mnakutana na Diagosto ya Angola. Mkifuzu mwaka huu makundi, kwa sababu mmetembea nyote ndani ya miaka 4 tumewachia. Sasa mkifuzu makundi msimu huu kabingwa makundi mkifuzu mkota Diagosto ya Angola, nanyosha mikono juu. Nasema katika nchi hii kwa manake Simba imeshindikana. Simba hii haijashindikana, Simba hii ni dhaifu, imekutana na Djibouti hapa wakina kuu ikapigwa goli 1-0. Wa timu ya Djibouti imeenda kule kwao imetangaza eti kwa Tanzania timu hamna, timu ambayo inasema sisi Simba ndio nzuri, tumefunga goli 1-0. Kwa hizo dharau ambazo zinatoka kule zinaitwa sisi. Sisi tunapata hasira, tunakwazika. Ndio maana tumwambia CAF msimu huu kuwa manake msimu ujao hatutaki kwenda mshindi wa pili aende klabu bingwa. Mshindi wa pili atafute mashindano yake, kuna watu wabovu wa wenzake, labda aende Ndondo Cup, aende Mchangani, bingwa wa nchi akakilishe nchi, kwa sababu inaitwa kabingwa. Sasa wewe sio bingwa unaenda klabu bingwa, maana yake ni nini? Uzalishaji tu. Na sisi uzalishaji hatutaki. Na nyie mfahamu katika nchi hii kuna mimili minne, kuna bunge, kuna mahakama, umeelewa? Kuna dola, kuna Yanga. Yanga ni muhimili kamili wa nchi hii. Kwa muhimili kamili umecheza leo, mamlaka kamili imecheza leo. Na wewe umeona ile pira kile mamlaka, pira la kidola, pira la serikali kuu, pira ndio ile mzee baba. Si umeelewa? Kwa tunataka tuwasaidie ndugu zetu watani, wasajili. Wanaenda kuna kabingwa, wasajili. Wasiposajili kesho manake ndio Baba Jeni bye bye ndio itatokea ni ile. Si unanielewa? Kesho wasipokuwa serious, Baba Jeni bye bye. Lakini mimi naombea kwa Mungu. Mungu anasikia na natoka moyoni. Wafuzu hatua hii wakutane na Diagosto, wakutane. Wakutane ndo watajua. Watajua Diagosto ni nani, wanataka jambo lao. Haiwezekani unaenda kule timu haipo kamili, unaenda kule timu haijakamilika, unaenda kule hauna wachezaji wa maana, hauna Aziz Ki, hauna Mayele, hauna Fei Toto, unaenda kabingwa kufanya nini? Sio kama kuabisha nchi ni nini? Si unanielewa? Kwa mimi natamani waende kule wapate zile 5G. Washaanza kufungwa goli 5 kama kule apigwa na Vita goli 5, National shamtia goli 5, washaanza goli 5. Kwa hatua hii inayofuata watapigwa 5 kama Dhahala alivyopigwa 5. Mwendo wa 5 5 sasa hivi. Simba atapigwa 5, wengine watapigwa 5. Ukiwa timu nzuri kabingwa utaenjoy. Mimi nakwambia kweli. Yaani kitu ambacho amefanya engineer, mimi kama binadamu, kama ningekuwa naweza kugawa pepo, jamaa aenda moja moja peponi. Yanga ya Engineer Hersi inatisha kuliko njaa. Yanga ya Engineer Hersi inatisha kila mahali. Yaani unaona kabisa hii timu inacheza, hii timu kabisa inatafuta goli. Wewe si unaona pale ndugu zetu wale, kipindi cha kwanza amezuia akasema hii Yanga ya kumzuia Yanga. Mimi nikajua tu nabii Akiingia chumbani, akiwa na wachezaji, mtu anapiga goli 10. Ndio zile goli 5, tunapiga goli 6, refa akakataa goli 1. Ndio hiyo Yanga, si unanielewa? Mimi Yanga msimu huu mzee baba nisiponenepa na nisipooa Yanga msimu huu siwezi kuoa tena kwa sababu napata raha kila kitu. Unashindaje? Yaani unashindaje kuoa? Unashindaje kunenepa kwa Yanga hii? Si umeelewa? Hii ndio Yanga ya peponi. Yaani kama unataka kwenda peponi lazima